Fanya hivyo kabisa. Wewe madamu ushaniita hapa, tutalisuluhisha hili swala.
MJUMBE, mimi nakirwa, vyanikira zaidi, yani sina amani ujue. Nyumba ni yangu mimi na sina amani.
Naelewa.
Itakuwaje eh? Yaani nitoke shughuli zangu mimi nifike nyumbani, nataka kwenda kujisaidia. Lazima ujisaidie. Hata una shughuli zako lazima ukifika nyumbani.
Kweli, wewe binadamu, lazima.
Lazima nikifika pale chooni mimi napata kuna kinyesi kiko pale juu. Na nina mpangaji huyu.
Mmoja.
Na hii issue nimekaa nikimrudia nikimrudia na yule bwana mimi yenyewe kija upande wa kulipa nyumba mimi simpeleki mbio bwana. Sina shida na pesa yake. Ainibabeshi pesa yake, mimi naweza kuja hata nikamwambia akae bure kabisa. Lakini kitu kinachonitatiza mimi na kinachonifanya mimi siishi na amani ni kuwa atakunyaje juu ya choo. Ni yeye na mke wake peke yake.
Yaani kimesimama dede yani kwa kuangalia.
Dede, yani kinavyokuangalia kuangalia hivi. Sasa mimi nikiangalia nachofukua na roho alafu naumia kwa sababu itakuwaje ni watu wazima na wafanya jambo kama lile.
Lakini sasa Fadho, na mimi nakuuliza vipi? Katika kila nyumba ya mpangaji, so kuna ile timetable kwamba leo unasafisha choo, kesho ni yeye, leo ni wewe, kesho ni wewe.
Naam.
Mbona kwani hakuna hapa?
Tena cha ajabu, mimi ni mwenye nyumba na nina mpangaji huu ambao ndo wewe mzee Chondo na mke wake.
Ndio yeye.
Naosha mimi mwenye nyumba na naosha choo leo, yeye osha choo kesho. Lakini nikiosha choo leo mimi haipiti hata masaa mawili kushaenda ile dede lako nalosema dede na naangalia tu hivi wafanyaje? Na kitu na charudia kikijirudia charudia kikijirudia, ndio maana nimekuita hapa. Hii maneno sitaki tena.
Sasa mimi MJUMBE nimeshafika na hakutakoseka jambo. Wewe mwite huyo jamaa tuje muongeleshe.
Ha?
Mwite huyo jamaa tuje muongeleshe.
Na sitaki mambo mengi, aje hapa, hakuna cha kuongeleshwa, ni aje hapa atoke ende zake.
Ah, sikiza, usichukue maamuzi ya haraka. Wewe mwite tu tumuongeleshe.
Mzee Chondo, tete tete ngoja nimuite. Hayo mzee, wewe mzee Chondo. Wewe mzee Chondo wewe. Wewe tike. Wewe tike wewe. Ah, njoo njoo njoo. Mlete huyo nani wako hapa. Njooni njooni. Kitaumana leo, njooni hapa kwa MJUMBE tumalize hii maneno.
Bana kajumba kenyuma cha wakoriti sijui aliwa babake huyu.
Yamaliza maneno ukirudi huku ndani ukune nazi.
Aibu gani wataka kuleta? Hayo hizi stori zetu bwana.
Hakuna cha aibu mume wangu.
Ya nyumbani ya nyumbani na ndani ya rumu ndani ya rumu.
Hakuna cha aibu. Sawa sawa, lakini ukiyamaliza huku ndani.
Njooni bana, njooni bana. Ah.
Lakini nishakwambia ukiyamaliza hapa.
Wataki sitaki maneno mengi. Njoo.
Aibu.
Hakuna cha aibu mume wangu. Ukiyamaliza hapa.
Aibu haya.
Kaa hapo. Mimi
Ni kesi kesi haviishi. Kila siku kesi za choo.
ngoja. Ngoja. Mjua labda ni mshindani mzee.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri ni teenagers, kumbe ni watu wazima.
Watu wazima hakuna cha tini yes.
Kesi gani kwanza ya juu ya choo?
Sikiza, hakuna, sikizeni kwa makini kabisa. Kwa hiyo mko ndani mnitega sikio mwanisikiza nikilalamika. Sikiza MJUMBE, hawa wawili hapa.
Ah.
Hawa wawili ndio watasema ni nani ambaye akiingia chooni hapeleki choo chake chini. Mimi ni kila nikiingia kila siku mpaka nishughulikie mimi choo.
We, muulize huyu. Mimi natoka zangu asubuhi narudi jioni.
Nani?
Huyu ndo anabaki ndani ya nyumba.
Nani?
Aje, umesikia kitu?
We mume wangu.
Ah, sasa wanaona kwa mbele yako.
MJUMBE sikia. Hawa wote wanaropoka ropoka. Mimi nabaki ndani ya nyumba na shughuli zangu. Na siku hizi kuna mtindo umekuja wa rumu wa bedi 7.
Sasa
Sasa shughuli zako ni hizo za kwenye juu juu.
Sijasema kunya, nisema na shughuli zangu. Na siku hizi kuna mtindo mwenye nyumba tumwambia kinyumba cha choo cha urithi. Kinyumba cha choo cha urithi. Akibadilisha kifanya bedi 7, yeye asikie.
Sikiza MJUMBE. Dharau ama si dharau hizi?
Dharau.
Dharau ama si dharau? Mimi namsaidia na chumba kulipa yenyewe matatizo.
Dharau.
Na mke wake shahidi kulipa matatizo. Na, nani mwanzo mwenye kuletea pesa za nyumba hata ni huyu mke.
We.
Yeye ana nini?
We zile pesa wanakupatia wapeleka wapi?
Pesa zipi?
Pesa za nyumba.
Kwa sababu zenda kwa nyumba nani?
Pesa za nyumba sasa zinaenda kwa nyumba.
Na mwenye nyumba mbona analalamika?
Mwenye nyumba yupi?
Huyu.
Kwa sababu mama
Ah, nyumba hii yake nyumba.
Wapeleke wapi?
Sasa sikilizeni, malalamishi hapa ni kwamba choo hakiwi kisafi.
hiyo tu, hiyo tu. Mimi sina shida na mambo mengine bwana.
Umeelewa? Hii habari ya kulipa hamlipi mimi sitaki kujua. Hii hapa ni kwamba choo kina hakikai kisafi.
Niwapatie hiyo, ni mimi sina shida nao.
Kwa nini? Na mko watu wawili peke yake kwa nyumba.
Sasa mimi nasema hivi MJUMBE, wewe mwenye nyumba nipe talaka.
Sasa mambo gani haya? Sikiza MJUMBE, sitaki mambo mengi.
Ah.
Mimi nataka bana karatasi iandikwe moja kwa moja watoe. Sitaki mimi yanyo acha keti bila mtu nyuma, itaishi
Hapa to.
Sikiza, sikiza,
kama majina ama nini? Itaishi.
Ah.
Watoke waende zao, mimi sitaki mambo hayo.
usichukue maamuzi yao. Sikiza, usichukue maamuzi yao.
MJUMBE, hapa toki mtu hapa.
Sasa choo twende wapi? Na sisi kulipa.
Sikiza.
Ha?
Ewe, wewe sasa mwingine.
Fadho.
Wewe pesa yako nipi wapeana huko?
Fadho, wape muda.
Sinampa huyu.
Naam.
Sawa, wape muda wajirekebishe.
Naam. Ah.
Wasipojirekebisha, wewe niite tena nitakuja na askari manispaa tuwatoe.
Ah.
Hakuna cha mjumbe kutoa mtu hapa.
Huyu ogopa manispaa huyu, huyu ogopa manispaa mzee huyu. Shida tupu huyu.
Nakwambia asipobadilika njoo nitetee na ofisini mwangu.
Njoo na majeshi sio manispaa.
Nakwambia utakuja kutoa wewe.
MJUMBE.
Naam.
Njoo na jeshi
Mimi naona tuenda mbali sana. Mimi naona tuenda mbali. Suluhisho hapa ni mimi naomba tu uwepatie notice mwenyewe. Kwa sababu mimi sitaki kuingia, mimi nikiingilia maneno zaidi hapa mimi nitawaumiza. Nitawaumiza kwa sababu mimi kile choo nikifunga atakunya wapi?
Notice ya kazi gani? Fadho, no, notice ya kazi gani?
Ataenda wapi choo huyu?
Unashangaa pia mimi. Wewe choo kikifunga utakunya wapi wewe?
Huyu mwaza msikitikia, huyu hatoki nyumbani huyu.
Wewe utakunya chini ya mfungo wewe.
Ndani ya room.
Eh, utakunya chini ya mfungo, utamuona sasa.
Chumba gani? Chumba gani?
Eh?
Chumba gani?
Kile nachokilipa mimi.
Huyu ana kasoro huyu.
Wewe unalipa wewe chumba wewe. Una kazi?
Sasa sikizeni, mimi nawapa notice.
Ana kasoro huyu.
Notice unataka notice ya siku ngapi?
Hata 12 hours wanaposema wazungu. Yaani sasa nataka kesho wawe hawako. Mimi sitaki maneno mengi.
Ngoja mjumbe. Hii wajua bana, sikieni.
Kwani tutazibembelezana nini na watu wana
Haya mambo ya kutukanana hapa. Mimi mambo ya kutukanana sitaki. Mimi mambo notice notice sitaki kabisa. Tuzungumze kitu cha kile kila mtu aeleweke tuzungumza nini. Si notice notice. Mimi sitaki notice, nisema nataka talaka.
MJUMBE.
Talaka nani anakupa?
Sasa talaka hapa ingilia wapi nayo?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba kwa talaka nini sasa?
Alikuwa yeye.
Ha?
Talaka toka wapi?
Yeye ndo alikuwa.
Talaka ingia wapi hapa?
Sasa si mtu kama anataka kutolewa mahali kwa talaka.
MJUMBE. MJUMBE. Haya maneno rahisi. Sisi hatuna shida.
Naam.
Mimi niko hapa, siendi mahali. Siendi mahali kwa sababu yao, sifanyi paka zangu kesho. Nenda kaandika kama karatasi, kesho wapondoke hapa. Na watapoondoka mimi nakwambia.
Nani?
Nakwambia mtapoondoka.
Sasa mimi nikuletee karatasi ya kuondoka hapa.
Atakaondoka yeye, mimi nabaki.
Karatasi ya nini?
Hiyo ya notice.
Utakaondoka yeye kama uko mchanga.
Mimi nakwambia ukileta karatasi ya notice mjumbe anatukana.
Mkubwa.
Sasa sikiza. Hiyo karatasi ya notice ni kama talaka yani sasa ndio tutakuletea. Utakubali?
Ya nitaenda nao chooni.
Aje. Mimi nikikwambia MJUMBE, huyu ni zero, ni zero ah?
Hapa hakuna mtu hapa.
Sitaki hiyo maneno. Na mimi MJUMBE notice tuandika, tutakuja na wasema unasema tutakuja na watu gani? Red Beret, Red Beret, Red Beret account. Waja kutoa wewe.
Tutakuja na county government tutamtoa huyo.
Account government gani?
Sawa, mimi naenda.
Account government gani?
Haina bana
Lakini msije mkakosana mpaka mkatiana afya yani, sawa?
siwezi huyu mzee kwanza mtia afya yani kitabu na niwezi yani huyu anaweza fanya vibaya sana.
Hapo nini?
Ah, sawa, kwa herini basi, tutaonana.
Mimi bana samani kwa muda wako lakini usishughulikie maneno, huu ni mtoe huu.
Haina wasiwasi.
Si kazi kuja umesaidiwa nyumba, utishi bei
Kinga wewe.
Nini?
Hawa wakiondoka mimi na wewe.
ya nani na bado wanya juu.
Nifanya nini? Nifanya nini?
Ah, sawa, kwa herini.
Twende kwa kazi zako kule ndani.
Aje.
Mtaniona niko na kazi zingine.
Kuna nazi?
Sasa MJUMBE, asante bwana MJUMBE.
Kuna nazi?
Ah, sawa sawa.
Jana ulikula nazi vibaya.
Nani?
Haya.
Nani wewe?
Ule mchuzi kwanza ulikuwa na chumvi. Twende kwa mwalimu.
Hiyo tabia na kunywa nazi tuache.
Aje mambo gani haya? Mwambia mchuzi mchuzi wewe hutaki kukua mzee.
Hii ni mambo yetu ndani ya nyumba mimi na wewe. Unasikia?
Sasa tunakwambia mume wangu.
Amkeni kwa vitu vyangu, amkeni kwa vitu vyangu.
Twende. Ah, twende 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 twende.
God have mercy
Amkeni kwa vitu vyangu.
Mimi tabia yako sipendi.
upon us.
Ah, lakini sinakwambia.
Hii tabia ya kuwa wewe ukinisengenya kando kando na kuna nazi na kuna.
Nakusengenya saa ngapi?
Simu alijaje huyo alijaje mwanamke?
Huyo aje choo.